Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wacheni niwaambie, kusema ukweli, mazungumzo mnaozungumza sijapenda. Sawa, sijapenda kwa sababu yani Wagiriama walisemaje? Wagiriama walisema kuwa kwamba kukosa kujua kitu ni sawa tu na usiku wa giza. Sawa, yani kutamanya kitu ni sana usiku wa giza, maanake munanena na kagana faida yoyosi. Yuyu ni malaya, yuyu anaenda vino, lakini mtu kumanya kilichomsibu, eh? Yani mi nimekuja hapa na jambo la heri, nyi mwanisema vibaya. Nimekuja hapo na jambo ambalo hata sianzi mimi labda, eh? Itakuwa na faida gani mimi niendelee kuzini, ama itakuwa na faida gani mimi nifanye maovu wakati kuna mtu ana uwezo wa kunistiri? Lakini nyinyi ndo kwanza mi kunisema vibaya, ndo kwanza nyinyi kunidiskasi mimi ubaya wangu. Yani nyinyi mnaongelea kamba mtu tulishokutana mtaani vile, nikamwomba maji ya kunywa, yani nikamwomba chochote tu kile, haijawahi tokea. Lakini nyinyi ndugu zanguni Waislamu na kwa Wakristo, yani nyinyi ndo kwanza, Okay, ni sawa vile mnavyosema, nyinyi endeleeni kuongea, mimi sitawakataza kuzungumza, jambo la kwanza, lakini sitaki mtu ujojifanye wanijua sana wakati mimi hunijui. Utanionea tu kwa mtandao kama venye tunaonana tu hapa, lakini sipendi mtu kudiskasi sana maisha yangu, sipendi. Maana ile life iliyopitia mimi, kusema ukweli, hakuna mwanamke niseme design yangu, sidhani, na kama yuko basi anaambia yeye alifanya nini mpaka akafikia mahali kwenye mimi nimefikia, sawa, ama alipitia kipindi kile nilichopitia mimi. Mi ndugu zangu, mimi ninapitia hali ngumu, nimepitia hali ngumu ambayo yani nilipitia kipindi kigumu, nilipitia kipindi kigumu. Kwa hivyo hata nikisema kuwa kwamba sidhani kama kulikuwa kuna mtu labda ananijua, labda watu waliokuwa wakinijua mimi ni watu wa mtaani, sawa. Wale watu waliokuwa wakinijua mimi ni watu wa mtaani kwetu Mikindani huko hivyo. Maisha yangu imekuwa ya taabu. Mimi na watoto wangu, maisha yangu nimepitia hali ngumu, lakini katika hiyo hali ngumu ama maisha yangu kwa magumu, sikutaka mwanaume yote aweze kuingilia kati abadan. Yani sikutaka maisha yangu mimi na watoto wangu mtu yote aingilie kati, kwa sababu ule uchungu niliopata sikutaka tena maumivu zaidi ya hapo. Ndio maana nikakuwa single 17 years, miaka 17 nimesurvive. Kwa hivyo kama hakutatokea mtu akunistiri, basi alhamdulillah, itakuwa haina shida, nitaendelea kuishi kama kawaida tu. Maana pia unaambiwa kukosa kulala na mwanamume jamani si maradhi, sawa. Hakuna atakayekuja kuniuliza Sabrina umeamkaje kwa sababu ama unaendeleaje kwa sababu sijapata mwanamume. No, ningelikuwa ni wa kuulizwa basi ningeulizwa kipindi hicho, lakini madamu wa miaka yote sikuwahi kuulizwa na mtu, basi yatosha. Sawa, yatosha, yatosha kabisa. Mahali kwenye nimefikia na mazungumzo yenu jamani, yatosha. Sitaki tena, sitaki. Mmenichosha akili. Ni nyinyi tu na kupiga simu za usiku, mtu halali vizuri, asubuhi mwenzenu naraukia shughuli zangu. Nyinyi mwanaona mimi ni mtu wa kupenda kuketi, ni mtu wa kufanya hivi, lakini siko hivyo. Sawa. Wengine wananiflashi wakitarajia mimi niwapigie simu. Mimi siko hivyo. Siwezi kununua credit yangu nikakupigia wewe.
Siwezi kununua credit yangu nikakujulia we hali, eh? Yaani mi ninunue credit nikupigie weye, kwani wewe ndo unaninunulia credit? Mi nafanya kazi, napambana mi kwa ajili ya watoto wangu, sawa? Mi napambana kwa ajili ya maisha ya watoto wangu, sipambani kwa sababu ya mtu, sawa? Na nilikaa huo muda wote kwa sababu ninajua maisha, ama nilitaka kuangalia, je, nitaweza? Lakini alhamdulillah, Allah kanijalia nikapambana mpaka kufikia saa hii. Sasa kila kukicha, siku zinavyoenda, ndivyo maumivu ya moyo yanavyozidi jamani. Sasa nyinyi tena, Nikasema wacha nililete hapa, huenda basi Mungu akanijalia, lakini nyinyi ndo mwanzo wa kugusa tena kile kidonda. Nasema huenda kidonda hichi kakuwa kimeshapona, lakini nyinyi ndo tena mnataka kutia tena dawa kirudi kuwa tena ubichi. Kusema ukweli, mwanumiza nafsi yangu. Mtu hajui ile hali iliyopitia mimi. Nimepitia maisha ya shida. Hata mtu kiniona hivi naweza kujipaka mafuta yakashika mwili, yote ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na mimi Mwenyezi Mungu aliniepusha na mengi kwa ajili ya watoto wangu. Sikutaka kuwa mama mbaya, sikutaka kuwa mzazi mbaya mimi kwa ajili ya kujiharibia maisha ya wanangu. Nilijitahidi, lakini alhamdulillah. Mtasema sana, lakini wacha niseme tu yatosha, sawa? Maanake nilitaka kujua ama nimejua target yenu ni kitu gani, lakini haitatokea vile vile ninavyofikiria, sawa? Haitatokea, na inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia, nitakuwa miongoni mwa wale wanawake waliokuwa na wanaume, nitakuwa miongoni kwa wanawake waliopata waume wakaolewa kihalali. Kwa hivyo endeleeni kusema, ipo siku haya maneno ama huu uchungu unaopitia mimi ama haya maumivu unaopitia mimi, pia nayo ipo siku utayapitia. Wassalamu alaikum.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.